Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira mapya, ni wakati mwingine, ni siku nzuri Mungu amefanya. Ametupa neema na kibali, ametupendelea wakati huu, asubuhi hii njema. Ni matumaini yangu umeamka ukiwa na afya njema, ukiwa na uzima ambao Mungu amekupatia kwa namna yoyote ambayo Mungu amekuamsha katika uzima huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikukaribishe mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Karibu sana asubuhi ya leo, utakuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali kuleta neno la uzima katika maisha yako hapo ulipo bila kupata shida yoyote. Nikusihi tu wakati huu, endelea kuangalia, endelea kuconnect kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani mpaka tutakapofika hitimisho la kipindi hiki. Karibu sana. Basi tuombe ili tuweze kuendelea na hatua zifuatazo. Karibu sana. Baba, katika jina la Yesu, ninakubariki, ninakutukuza, ninakuinua. Wewe ni Mungu, zaidi yako hapana mwingine. Ufalme wako wadumu milele, vizazi na hata vizazi. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuheshimiwa, unastahili utukufu wote. Ninakutukuza, ninakuabudu, ninakuheshimu, maana wewe ni mwema, tena Mungu ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya majira haya, asante kwa sababu ya siku hii njema. Bwana, tunaponena neno lako likaleta uzima na afya katika maisha ya watu na kazi zao. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki, tunaendelea na neno la Mungu. Asubuhi ya leo nataka nizungumzie umuhimu wa imani katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Kama unavyojua na kama ambavyo unaelewa ya kwamba maisha ya mwanadamu yamejengwa katika msingi wa imani. Hakuna kitu ambacho kinafanyika nje ya imani. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya 14 ule mstari wa 23, maandiko yanasema mtu akila na akaona shaka moyoni mwake amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu ameona shaka. Kwa sababu kila tendo linalofanyika, kila jambo linalofanyika nje ya imani ni dhambi. Maana yake unaanza kuona na kugundua ya kuwa kila kitu ambacho kinafanyika nje ya imani ni tatizo. Lazima mtu afanye jambo katika imani ili kuwe na matokeo, ili kuwe na nguvu ya kukuwezesha wewe kupiga hatua, ili kuwe na nguvu ya kukushikilia na kukuinua katika kile unachokifanya. Lazima kuwe na kuchanganyikane na imani ndani yake. Na imani ni kiwango cha maarifa ambayo unayo ya kiungu ama juu ya jambo fulani. Tunaposema imani tunazungumzia maarifa, ni zaidi ya kuwaza na kufikiri, ni ujuzi ambao unaupata na unakupa nguvu na ujasiri wa wewe kupiga hatua, wa wewe kuendelea mbele. Kwa hiyo unapomjua Mungu, kile kiwango ambacho umemjua Mungu, hiyo ni imani ambayo iko ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu unaposoma maandiko unakuja kugundua maandiko yanatuambia ya kuwa imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Maana yake kiwango cha neno la Kristo ama kiwango cha maarifa ya neno la Mungu ndicho kiwango chako cha imani katika maisha yako. So unapopungukiwa na neno la Kristo, maana yake unapungukiwa imani. Unapopungukiwa na kumjua Mungu, maana yake unapungukiwa na imani katika Mungu. Unapopungukiwa na kumtafuta Mungu, maana yake unapungukiwa na uwezo wa kutembea katika hali ya kiungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Now, asubuhi ya leo nataka nizungumze na wewe vitu vichache tu ambavyo vitatuonyesha umuhimu wa imani. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka nikilete kwako kinachozungumzia umuhimu wa imani ni kwamba haiwezekani kumpendeza Mungu pasipokuwa na imani.
Najuaje? Kitabu cha Waebrania sura yake ile ya 11 mstari wa 6, maandiko yanasema, na kila amwendeaye Mungu na ajue ya kuwa Mungu yupo, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Na ukisoma huo mstari unakuja kugundua ya kuwa pasipokuwa na imani haiwezekani kumpendeza Mungu, which means Mungu anaitazama imani yako ambayo umeijenga, imani yako ambayo umeitengeneza, imani ambayo imezaliwa ndani yako kumwelekea yeye, na kupitia hiyo imani Mungu akiitazama anapendezwa na wewe. Kwa kitu pekee ambacho kitampendezesha Mungu ndani ya maisha yako ni pamoja na wewe kujenga misuli yako ya imani katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Mbali na kuomba, mbali na kuishi maisha mazuri, mbali na kuwa mtu mwema, lazima udevelop capacity ya imani katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma hilo andiko peke yake linakuonyesha umuhimu wa imani katika maisha, kwamba imani inakuwezesha wewe kuendelea kumpendeza Mungu. Kwa kila wakati unaposogea mbele za Mungu, Mungu anachokitazama, anaangalia imani yako ndani, anaangalia ni nini hasa ambacho kinakutia nguvu kuweza kusogea kwake. Kwa chochote unachokijua ambacho kinaendelea kukushikilia, kinaendelea kukupa nguvu, maana yake ile ni imani katika Mungu ambayo inakusaidia kupiga hatua kila inapoitwa leo. Amen. Kipengele cha pili ambacho kinaonyesha umuhimu wa imani ni kwamba imani inafunua haki ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Amen. Kwa unapokuwa na imani, ile imani inakusaidia wewe kufunua ama kuisababisha ile haki ya kiungu iweze kutokea katika maisha yako. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17, maandiko yanasema tunajua ya kuwa haki ya Mungu inafunuliwa kutoka imani hata imani. What does it mean? Ina maana ya kuwa unapokuwa na kiwango cha imani na imani yako inavyozidi kuongezeka, ndipo ambapo ile haki ya Mungu inavyozidi kufunuliwa katika maisha yako. Na Biblia inaposema imani hata imani, maana yake kuna imani ya wokovu, halafu kuna imani ya kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Imani ya wokovu ni ile ambayo wewe unakubali lile neno la Kristo, unakubali injili ya Kristo, ambapo ile injili inakusababisha wewe na kutengeneza wewe kuwa mwana wa Mungu. Lakini sasa unavozidi kukua na kumjua Mungu, unakuwa na maarifa katika kile ulichokiamini. Sasa ile imani ya kukulia wokovu, ya kuwa na ufahamu wa kiungu, ile ni imani ya kumjua Mungu, ambayo hiyo ndiyo itakayokufanya wewe uwe imara, ndiyo itakayokufanya wewe uweze kupambana, uweze kusimama na kupiga hatua bila kukata tamaa, bila kuchoka, maana unajua wamngojao Bwana hawatatahayarika. Wamngojao Bwana ni kama nini? Ni kama mlima Sayuni. Maandiko yanasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, lakini pia anasema wamngojao Bwana watavikwa nini? Mbawa mpya, watavikwa nguvu mpya, mbawa zitatokeza ndani yao, na zile mbawa zikitokeza watapaa kama tai. Sasa ukishakuwa na ule ufahamu na ukajua ya kuwa ninavyozidi kumngoja Bwana atanivika nguvu mpya, ninavyozidi kumngoja Bwana atanisababisha kuweza kuvuka na kupiga hatua zaidi na zaidi. Manake kile kitendo cha kuamini lile neno, ile haki ya Mungu ambayo iko ndani ya lile neno inafunuliwa kwako katika uhalisia, inadhihirishwa kwako katika hali ya uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiendelea kusoma Wagalatia 5 mstari ule wa 5, pia kuna kitu cha tofauti ambacho kinatueleza mahali pale. Wagalatia 5 mstari wa 5, maandiko yanatuambia, thank you Jesus. Maandiko yanatuambia ya kuwa maana sisi kwa Roho tunalitimiza tumaini la haki kwa njia ya imani. So now kwa Roho unaitimiza ile haki ya Mungu kwa njia ya nini? Ya imani. Which means imani ina kazi ya kuhakikisha kuwa Wewe unaiishi ile haki ya Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo unapokosa imani, maana yake huwezi ukaitimiza ile haki ya Mungu katika maisha yako. Huwezi ukaikamilisha ile haki ya Mungu katika nini? Imani. Kwa nini? Kwa sababu maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. So tumaini la haki ya kimungu linafunuliwa kwako. Tumaini la haki ya Mungu linafunuliwa kwenye maisha yako. Tumaini la haki ya Mungu linafunuliwa katika familia yako kwa njia ya imani. Which means usipodevelop imani yako, usipoongeza kiwango chako cha imani kwa kumjua Mungu, kwa kumtafakari Mungu, usipoongeza kile kiwango cha imani, maana yake unazuia haki ya Mungu isiweze kufunuliwa na kudhihirika katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele kingine ambacho natamani ukijue na ukifahamu ni kwamba imani ni kwa ajili ya kuishi. Glory to Jesus. So imani inakupa kuishi. Imani inakupa kuishi. Na ninapozungumzia kuishi, maanake imani inakupa uwezo wa kustahimili kila aina ya changamoto. Imani inakupa uwezo wa kustahimili kila aina ya hali ambazo zinajitokeza katika maisha yako. Na ninapozungumzia maisha yako, ninazungumzia afya yako, ninazungumzia kazi yako, ninazungumzia wito wako, ninazungumzia familia, ninazungumzia kila kitu kinachokuhusu. Kwa kuna namna moja ama nyingine, eneo fulani la maisha yako lina uwezo wa kupitia jaribu, lina uwezo wa kupitia changamoto, lakini ile changamoto na ile jaribu litagusa moyo wako, litagusa maisha yako, litagusa ufahamu wako. Sasa kitakacho kusababisha uendelee kuishi hata katikati ya moto, hata katikati ya changamoto, hata katikati ya maumivu, ni kile ambacho unakijua kuhusu Mungu. Oh my God, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Sasa hili neno likiwa ndani yako, wakati wowote unapopita katika hali yoyote, kitakachokufanya uendelee kuwa hai, kitakachokufanya uendelee kuishi ni ile imani ulionayo katika Mungu, ile imani unayoijua katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waibrania sura ile ya 10 mstari wa 38, maandiko yanatuambia wazi ya kwamba mwenye haki wa Mungu anaishi kwa imani, naye akisita, oh my God, roho ya Mungu haina furaha naye. Which means wakati wowote mtu anaposita kwenye maisha yake, maanake kiwango cha imani kimepungua. Wakati wowote mtu anapokuwa na hofu kwenye maisha yake, maanake imani imepigwa. Wakati wowote mtu anapokuwa anaogopa kwenye maisha yake, maanake imani imetindika, imani imeharibika. Sasa ili aweze kushinda ile hofu, ili mtu uweze kushinda ile changamoto, lazima uongeze kiwango chako cha imani. Na kinaongezeka vipi? Kinaongezeka pale ambapo neno la Kristo linatawala moyo wako, kwa sababu imani inafanya kazi katika moyo wa mwanadamu, katika maisha ya mwanadamu. Amen. Lakini kipengele cha mwisho ambacho natamani ukifahamu tunapomalizia ni kwamba imani inakupa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Imani inakupigisha hatua. Kuna kuishi, maana yake kuna kuwa na uhai wakati wa changamoto. Kuna ile hali ya kushindana na hali wakati wa shida fulani. Ile ni imani inayokupa uhai wakati ambapo mauti inakuja. Unaelewa sasa? Lakini kuna imani ambayo inakusaidia wewe kupiga hatua kutoka hatua moja ya wewe kwenda hatua nyingine ya wewe, kutoka hatua moja ya maisha yako kwenda hatua nyingine ya maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorinto wa pili, kuna kitu cha tofauti ambacho kiko mahali pale ambacho utakwenda kukigundua, ambacho kitatusaidia sisi wote kuweza kuelewa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Anaandika anasema, Korinto wa pili 5 ule mstari wake wa 7, anasema maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Unaelewa sasa? Tunaenenda kwa imani si kwa kuona. Maanake kuna namna unajikuta unapiga hatua hata kama hukuona. Si unanielewa? Kuna namna unajikuta umeondoka, alafu ukiulizwa uliondoka vipi ama ulisogea vipi, hauna maelezo yanayoeleweka. Kwa nini? Kwa sababu kilichotenda kazi ni imani. Kilichotenda kazi ni imani ambayo unayo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa natamani uelewe jambo moja, ya kuwa imani ni kitu cha msingi sana katika ufalme huu wa Mungu, ambapo ukikosa imani hauwezi kufanyika chochote wala lolote katika ufalme. Maana tunaelewa na tunajua vitu vyote kwa imani viliumbwa kwa neno, which means kama hauna imani iliyochanganyikana na neno la Mungu, maana yake unaharibu uwezo ambao Mungu amekuumbia ndani yako, nguvu, maarifa ambayo Mungu aliwekeza ndani yako ya kusaidie kuwa kile ambacho Mungu amekutegemea uwe na ufanyike duniani. Now, nataka niombe pamoja nawe. Naamini umesikiliza ujumbe huu, naamini kuna kitu umejifunza, nami nataka nikuombee Bwana akuongeze katika viwango vya imani katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Naitwa Joshua BM, mtumishi wa Mungu ambaye nimepata neema na kibali cha kukuletea neno la uzima. Nikukaribishe popote ulipo kwenye huduma ambayo ninaiongoza pale Kibaha, picha ya ndege, karibu sana. Tuna huduma pale, tuna kanisa tunaliongoza pale kwa neema ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ninapatikana. Nikukaribishe sana, karibu kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ambapo kuna mafundisho ambayo yatakusaidia. YouTube channel yangu inaenda kwa jina la Joshua BM. Kuna mafundisho ya neno la Mungu ambayo yako pale yatajenga imani yako na kuinua imani yako. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ninapatikana, jina ni Joshua BM. Ni follow, comment, like na kushare, na wewe utabarikiwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hayo yote ukiyatenda. Zaidi sana kwenye mawasiliano ya namba ya simu unaweza ukanipata kwa namba ifuatayo 0678422984. Mungu azidi kukubariki kwa sababu wewe ni baraka, ukafanyike baraka katika familia na katika siku hii na popote unapokuwa, katika jina la Yesu Kristo. Siku yako imebarikiwa na siku yako ni njema kwa jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom. Mungu akuhifadhi.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.